Mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa sana. Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimuhitaji Clement Mzize na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Sasa nataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo, kila mmoja apate uelewa, na hata tukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka 2. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka 2, mkataba wa miaka 3, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unawaona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninavyoamua kusaini maana yake nimeona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji na klabu pia inavyompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Hiyo ni namba moja, muelewe kwanza maana ya mkataba. Sasa namba mbili, mtu mmoja akasema kwamba Yanga pia hawajibu hayo majibu, yaani Yanga hawatoi majibu. Metafutwa sijui na Wydad, tafutwa sijui na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu, yaani hatuwajibu. Hii nayo likawa linawauma. Sasa mimi niwaambie ndugu zanguni, hivi kwa mfano timu kama Kaizer Chiefs, timu kama Kaizer Chiefs ambao sisi Young Africans Sports Club tuliweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu South Africa, na waliotualika ndio hao hao Kaizer Chiefs. Tukaishi nao pale zaidi ya wiki 2, tukatwanga nao na mechi pale, matokeo yaache, tukapiga nao na mechi pale South Africa. Kama haitoshi, nyie wote mmemuona hapa kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko Tanzania. Kama haitoshi, nyie wote mnajua rais wa klabu ya Young Africans ndiyo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na msaidizi wake kwenye kile chama, yani makamu wake wa rais ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unaichambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Yaani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini, tumekaa nao, tumekula vyakula vyao, tumepiga na boli pale, kocha wao kaja hapa, makamu wa rais na rais wa ACA, hawa watu wanawasiliana kila siku. Yaani watu hawa hawaongei kuhusu Mzize, wewe unaichambua ndio una taarifa kwamba Yanga wametumiwa na Yanga hawajajibu. Hai make sense. Yaani ibidi tu ianzie hapo. Nabi kafuata makande huko Tanzania. Au alivyokuja ameenda wapi? Si mmemwona kaja hapa. Guys, communication hizi za level kubwa za vilabu hazitolewi tu hivi hivi zikatupwa tupwa tu. Na Yanga haifanyi kazi kwa pressure, sio ya mchambuzi kakaa kaamka kwenye redio anaanza kusema Yanga hivi. Communication hizi ni za level ya juu. Kwa hiyo nchi hii hakuna mwenye connection kubwa za vilabu zaidi ya Yanga mwenyewe. Hakuna, hayupo. Huyo kocha wa Mamelodi nani wa Wydad Rulani Wanawasiliana kila siku na president wa klabu yetu. Hakuna, yani hamna nchi hii mtu mwenye mawasiliano yanayohusisha vilabu hivi zaidi ya Yanga na vilabu vyenyewe. Kwa mtu ukisema kwamba Yanga wamepokea hawajajibu, wewe umejua upande wetu? Huu ni uongo mwingine. Jambo la tatu, na hapa ndiko msingi sasa unakwenda kujibu swali la huyu bwana. Huyu Clement Mzize ambaye leo hii wote mnaanzisha mijadala kwamba Yanga bwana wamuuze, sijui kuna potential aende wapi, atakuwa msaada kwa taifa baadaye, maneno mengi kweli kweli. Leo hiyo miezi minne nyuma, miezi minne iliyopita, watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza pressure mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kumpelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi minne nyuma anasema hamna mchezaji huyu, miezi minne baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. He! Sisi Yanga tungesikiliza maneno yenu miezi minne iliyopita, leo mjadala usingekuwepo. Sisi Yanga tungesema tusikilize maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi wa mitandao ya kijamii, leo hii mjadala huu wa Mzize usingekuwepo, tungeshamwacha labda. Lakini watu walivuja jasho kukaa na huyu mchezaji, kumjenga kisaikolojia awe sawa, awe sawa, mpaka leo hii mnamuona nyie kwamba ni future ya mpira wa nchi hii. Kazi iliyofanywa na viongozi wa Yanga kukaa na huyu mchezaji asisikilize yale ambayo mnayasema, asiyaweke kichwani. Ndio kweli. Kuna kazi kubwa viongozi wa Yanga waliifanya kwa huyu mchezaji, ambayo kazi hiyo tatizo lake lilitengenezwa na watu hawa hawa ambao leo hii wanasema Mzize ni future ya mpira wa nchi hii. Haya, mnasema Mzize anapata future ya career yake akienda Kaizer Chiefs. Kaizer ambayo sio tu Confederation wala Champions League, hiyo Super 8 tu ya ligi ya Afrika Kusini hawachezi. Maanake unaposema mchezaji anakwenda kugrow kwenye career yake, you have to identify aina gani ya tournament, aina gani ya players anakwenda kucompete nao. Hiyo Kaizer haichezi hata Super 8 tu ile ya South Africa, achilia mbali kushiriki shirikisho na Champions League. Mchezaji ambaye amecheza fainali ya CAF Confederation, kacheza robo fainali ya Champions League. Leo hii mnakubaliana wote kwamba huyu mchezaji anakwenda kukua kimpira akienda kucheza timu inayomaliza nafasi ya 9 sijui ya 10 huko. Guys, are you serious kweli kweli? Yaani kabisa mnaanzisha mjadala kwamba huyu mchezaji anakuwa kimpira akienda nje ya Afrika Kusini kwa sababu pale kuna Kaizer amemtaka. Kaizer wanashiriki wapi? Hawashiriki lolote lile. Sio shirikisho, sio Champions League. Super 8 ya kwao hawachezi. Lakini nyewe mnaona pale ndio ana develop kama mchezaji. Hii ni kwa sababu labda Yanga mmeizoea. Yaani mnaona Yanga ni timu. Na hili jambo pengine hamkuwa mkiliota kwamba kuna siku litakuja. Nyie mlikuwa kila siku mnasema hapa kwamba Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao, pap pap watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Hayo mambo hayapo, sio Yanga hii ndugu zanguni. Nyie ni watu wa mpira na ninafungua discussion ya wazi hapa na wachambuzi mnanisikia. Kesho mkaweke mjadala na mniite. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanya kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly, fuatilieni National Ahly, ilishawahi ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu itaenda ka develop wapi? Una develop kwenye timu kubwa, na Yanga ni timu kubwa. Real Madrid, lini mmesikia Madrid kaachia mchezaji eti kwa sababu tu kuna timu kubwa inamtaka huko? Sisi Yanga tuna mentality ya kuwa timu kubwa Afrika, na ndio direction yetu tunakwenda huko. Best player wanatakiwa wabaki hapa, sio waende sehemu yote ile.
You are talking about money, sijui kama kuna pesa, kuna pesa. Mnajua analipwa shilingi ngapi hapa? Nyie mnajua ni kiasi gani ile nini sheet yetu ya mishahara ya Yanga ipoje? Tunajaza maneno sijui kuna hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna. Hao Wydad wamemaliza ligi nafasi ya 6 au ya 7. Hawachezi shirikisho, hawachezi Champions League. Ya Rabbi, nafsi yangu wanaanza kujitafuta. Alafu mnamwambia Mzize anakwenda kudevelop, eti anafanya kazi chini ya kocha Rulani, kocha mkubwa. Mtajieni mchezaji mmoja ambaye ame develop, ame nini? Hichi kizungu kinachanganya. Amedevelopiwa na Rulani. Maana mnachambua, amtoi mifano kwamba huyu akaa na kocha huyu atakuwa zaidi. Alivyokuwa hapa na Gamondi hamuoni. Hamuoni improvement ya Mzize akiwa na Gamondi. Nyie mnaona perception akienda kwa Rulani. Nani kakua kwa Rulani? Falsafa ya Mamelodi Sundowns, wananunua mafanikio through best players. Ni kweli Mamelodi Sundowns wameinvest sana pesa nyingi kwenye kupata good players, sio kurudi chini. Mzize ametokea timu ya vijana ya Yanga guys, timu ya vijana hapa inafanya mazoezi Kaunda enzizo under 20, timu ya vijana katoa Clement Mzize. Tumekuwa naye hapa, tumeajiri makocha wakubwa, tumeajiri wataalamu wazuri wa viungo, level kubwa ya makocha kwenye benchi letu imetengeneza ule mchezaji. Hiyo nyinyi hamuhesabu kama ni improvement ya mchezaji, hamuhesabu. Nyie mnachokihesabu akitoka Yanga akienda huko ndio mchezaji. Jambo la mwisho, na hii niwaambie mashabiki wa Young Africans, na hii ni muhimu kweli mlielewe hili jambo. Msimu huu tuna kikosi bora kuliko msimu wowote ule. Msimu huu tunayo timu tishio, sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika. Msimu huu haki na wapia, tuna timu bora, kwa sababu hawa mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga base waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji watake kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge humu ndani. Wako wanaojadili kwa nia njema na wako wenye nia mbaya ambao ndio wengi wanataka kupunguza nguvu ya klabu hii. Tusifanye vizuri. Kisikia mtu yote msikilize vizuri katikati ya maneno yake, huyu ana hoja gani? Ana hoja gani anavyosema Yanga wamuuze Mzize? Ana hoja gani? Wana Yanga tuweke masikio yetu macho. Sasa kuhusu Mzize, wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mtu mchambuzi kaenda kapost eti offer dola 100,000, milioni 200 sio. Milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 inatakiwa huko. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha yani. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Hiyo hela kwenye timu yetu unaweza ukaizidisha mara 4 mpaka mara 5, mchezaji anaweza akasalia hapo. Guys, tuko vizuri. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutuza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora. Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao.
GSM wanatoa mzigo wa kutosha, mnaanza kuona kama ndoto yani. Yanga itaikuwa na wachezaji. Kwa hiyo akawe timu gani huko Uarabuni ndo mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zenu ni Mzize aondoke Yanga kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, uongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hauwezi kuruhusu hilo jambo. Wadhamini wetu tukiwa nao SportPesa kama wadhamini wakuu, tukiwa naye Ghalib Said Mohamed GSM, hilo jambo haliwezi kutokea. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao. Hayupo, futeni kwenye ndoto zenu, haitatokea.